Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Bisanad almuttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wama khalfana wama bayna dhalik wama kana rabbuka nasiya. Naam, sadaqa Allahu al-azim. Wa nazala lamma ta'akhkhara al-wahyu ayyaman wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Jibril alayhi salam, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna. Nasema lamma ta'akhkhara al-wahyu, zama ulipochelewa wahyi, ayaman, masiku imepita, Mtume kishaanza kuhisi raha akijua na Sayyidina Jibril alayhi salam. Sasa wahi ukakatika. Ndio sababu ya aya hii tuliyosoma ambayo tutakayo anza nayo leo inshallah taala. Sasa ndio anasema wanazala lamma taakhara alwahyu ayaman, na imeshuka hii aya tuliyosoma ambayo tutakayoingia kwenye kuifasiri, zama ulipochelewa wahi ayaman, masiku. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam li Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Jibril alayhi salam, ma yamnauka, nini kinakuzuia wewe, antazurana, kutuzuru sisi, kututembelea, akthara mimma tazuruna, zaidi ukatutembelea sana kuliko vile ambavyo ulikuwa ukituzuru sisi. Kipi kinakuzuia usitufanyie ziara ukatutembelea? Ndio ikashuka aya hii inakuja hapa. Na hii sababu katika wahi, ai hina saalahu alyahudu, wakati walipomuuliza Mayahudu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anir ruhi wa ashabil kahfi wa dhil qarnain, kama tulivyosoma suratul Kahfi mwanzo akaambiwa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah.
Allah. Inni fa'il.
Akasema kesho nitakujibuni. Ukakatika wahi. Mtume sallam yametokezea hivyo. Je, mimi nawe wakata tu bila kuweka istithna kusema illa an yasha Allah, basi inaweza likawa ndio imetoka hiyo, usilipate lolotaka ulilotamka au kuelekea ahadi. Kwa hivyo neno illa ma sha Allah ni jambo ambalo linatakiwa mtu atumie. Sasa nasema hina saalahu alyahudu ani ruhi wa ashabil kahfi wa dhil qarnayn faqala ukhbirukum ghadan wa lam yakul insha Allah. Akusema tumesema illa ma sha Allah, illa insha Allah. Faqala ukhbirukum ghadan wa lam yakul insha Allah. Mtume akamwambia Mayahudi walipokuwa wanataka wameuliza habari ya ruhu, yasalunaka ani ruhu, qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wakauliza na ashabul kafi, wakauliza na huyu Dhul Qarnain. Basi walam yakul insha Allah, hakusema insha Allah, akasema tutakujibuni kesho insha Allah. Hakusema kwamba Akitaka Mwenyezi Mungu. Fataakhara Jibrilu hatta shaqqa ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akachelewa kushuka Sayyidina Jibril alayhi salam mpaka ikawa uzito kwa Mtume sallam, na Sayyidina Jibril hashuki kwa namna atakayo mwenyewe mpaka amrishwe. Malaika hawa hawafanyi lolote ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Qur'ani. Nasemaje? Semaje ile aya sura Tahrim?
La yasuna Allah. La yasuna Allah.
La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Fahamu, hawafanyi kumwasi Mwenyezi Mungu, anafanya kile ambacho ameamrishwa. Kwa hivyo katika amri pia kule kushuka, hawezi kushuka bila amri. Kwa hivyo basi, fataakhara Jibrilu hatta shaqqa ala nabii sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salam akachelewa kushuka mpaka ikawa sasa kwa uzito Mtume sallallahu alayhi wasallam kwake, akasema huyu bwana mbona haji, kumetokea nini? Thumma nazala baada 40 yauman, kisha akashuka baada ya kupita siku 40. Waqila 15, wengine wasema zilipita siku 15 kisha ndo akashuka. Waqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Jibril alayhi salam, abta'ta alayya, umechelewa kuja kwangu, hatta saani, mpaka amenijia ubaya mimi, washtaqtu ilaika, ikawa sasa mimi nimekutamani sana wewe uje, nikawa mushtaq. Faqala lahu Jibril, Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallam, inni kuntu ashfaqa, mimi nilikuwa na shauku zaidi basi kuliko wewe ya kukutana na wewe. Jibril alayhi salam na daraja alikuwa nayo yeye ndio al-amin, aminul wahi, na yeye ndio anatamba kwa juu mbinguni. Mtume anamwambia mimi nilikuwa na shauku na wewe. Jibril anamwambia mimi na shauku zaidi, katumia ismu tafdhili lakini akasema walakinni abdun ma'murun, lakini mimi ni mja mwenye kuamrishwa. Idha bu'istu nazaltu, nikitumilizwa nashuka. Wa idha hubistu, nikizuiliwa, ihtabastu, najizuia na mimi siwezi kushuka. Hadithi ya rawahu Thalabi rahimahullah fi tafsiri, katika tafsiri yake juzuu ya 6 kurasa 223, juzuu ya 6. Watu wafanya kazi hapa. Tayib, alipomwambia akthara mimma tazuruna, qawlu akthara mimma tazuruna, hadha itab min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haya ni lawama, kulaumu kwa Mtume sallam, kumlaumu nani? Ni Jibrila, kumlaumu sana Jibril alayhi salam. Vipi akhi bwana, mbona umekaa muda mrefu hutufanyii ziara? Kana kama kwamba qala lahu, amemwambia yeye, inna shauqi ilaika fi izdiyadi, hakika shauki yangu kwako wewe nataka ziada mimi, najua ukija wewe unakuja na jambo jipya, hilo ndio mimi nilikuwa shauku yangu. Fakana rajau fika aziyaratu lal hajr, kwa hivyo ikawa jambo lenye kutarajiwa kwako wewe ni kufanya ziara uje, si anakuja kutembea tu, akija anashuka na amri ya Mwenyezi Mungu, anakuja na jambo jipya. Lal hajru, sio kwamba ninalotaka kwa mimi wewe alhajru kugura kwamba tena usinijie hapa unihame. Hadithi hiyo imepokewa rawahu al-Bukhari fi sahihi an Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Tayib, ikaja sasa aya hii, wama natanazzalu illa biamri rabbika, hatuteremki sisi ila kwa amri ya Mola wako. Lahu ma baina aidina, ni yake yeye alikuwa mbele yetu, wama khalfana, na alikuwa nyuma yetu, wama baina dhalika, na alikuwa kati ya mbele yetu na nyuma yetu. Wama kana rabbuka nasiya, na hakuwa Mola wako mwenye kusahau. Wama natanazzalu, hatukuwa sisi tunateremka tunashuka, illa biamri rabbika, isipokuwa kwa amri ya Mola wako. Lahu ma baina aidina, ni yake yeye alikuwa mbele yetu sisi, ai amama, na mbele yetu, min umuri al-akhirah, katika mambo ya akhira. Mambo ya akhira yote, amri jambo la akhira liko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo analojua, ndo analodhibiti. Wama khalfana, na aliokuwa nyuma yetu, min umuri dunia, katika mambo ya kidunia yote yako katika kabdhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua. Wama baina dhalika, na aliokuwa baina ya mambo ya akhira na dunia, Ai ma yakunu, ya ambayo yatakayokuwa, fi hadha alwaqti, katika wakati huu, ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Ai lahu ilmu dhalika jamiihi, ni yake Mwenyezi Mungu ilmu kwa yote hayo yaliyotajwa, ilo mbele yetu nayo ndio akhera hiyo, na ilo nyuma yetu nayo ndio dunia, na baina dhalika ni haya ambayo yatakayokuwa mpaka kusimama kwa kiyama. Hakuna ajuaye mambo haya. Wama kana rabbuka nasiya, bimaana nasiyan, hakuwa Mola wako mwenye kusahau, ai tarikan laka, mwenye kukuacha wewe, bitakhiri alwahyi, kwa kuchelewesha wahi, anka, kukuletea wewe. Hajakusahau Mola wako wewe, wala hajakutupa. Wama natanazzalu illa biamri rabbika, hadha ala lisani Jibril. Maneno haya yamekuja hikaya Mwenyezi Mungu anatolea, lakini kupita kwa Sayyidina Jibril alayhi salam, anamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama natanazzalu hadha ala lisani Jibril, kwa ulimi wa Jibril. Amarahu Allah ta'ala bidhalika, Mwenyezi Mungu mtukufu amemwamrisha Sayyidina Jibril alayhi salam kwa hilo, asema amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, itidharan, aja kutaka udhuru, li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Sione sikuji mimi, tushuki sisi ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tupo wa jawaba li sualihi almadhkur, na pia kwamba amemjibu kwa swala lake alilomuuliza, bana, vipi, kipi kimechokuzuia wewe? Sawa. Watanazzulu an-nuzulu shay'an fa shay'an, imetumika hii wa maana tanazzalu, maana ina maana hii mambo ya kisarfa, maana kushuka kidogo kidogo, anashuka na wahi kidogo ya mbili tatu, anashuka na wahi pengine sura, kuna nyingi, sio aya, kuna nyingi sura. Kwa hivyo hakuja nazo zote jumla wahida, kidogo kidogo. Tayib, qawluhu min umuri al-akhirah bayanu lima, hii ni kubainisha kwa ile ma yasihu an yahmila au an yuhmala qawluhu ma baina aidina ala ma yati, yatakayokuja, wa qawluhu ma khalfana, na likuwa nyuma yetu, ala ma yasbiqu, yale ambayo yatakayotangulia. Wa qawluhu ma baina dhalika, na neno lake yani baina dhalika, ala alhalati rahina, kwa hali ya daima, huu neema iliyokuwa ya daima, lakini zaidi ya hali ya daima yani ilikuwa sasa hivi hapa. Qawluhu lahu ilmu dhalika jamihi, ay tafsilan, ilmu yake Mwenyezi Mungu anayo kama ambayo kwa tafsiri, kwa upambanufu. Wa amma ilmu baadhi ijmalan, ama ilmu ya baadhi yake kwa njia jumla. Fayakunu li baadhi alhawadithi, basi itakuwa kwa baadhi ya hawadith, yani viumbe, kal anbiyai wal awliyai, kama manabii na mawali, biilhami min Allahi, kutoka kupewa ilham kutoka Mwenyezi Mungu, na wao wakajua mambo ambayo yanaweza kutokea kwa baadaye. Unafahamu eh? Ndio mambo ya ghaibu. Ilham Mwenyezi Mungu anatia. Ndio kwambia mtu fulani fulani litatokea jambo fulani. Kama hivyo ukisikia habari za mabwana, sasa mimi bwana wakati wangu bado. Huyu muadhini alikuwa kama msikiti Bwana Hamisi kapita siku moja pale Mchambema kuna mwanakiti, lakini hoi hoi. Sasa kuna mtu kamtizama akasema, bwana, huyu tena hana wakati tena bwana huyu. Nenda kachukua figili kule marakiti. Akirudi yule bwana Hamisi kamuona yule mtu akamwambia bado. Alafu huyo akaenda zake. Yule amempitikia ndani ya moyo wake kwamba huyu bwana hana muda tena huyu. Unaona mtu anapita kuchechemea chechemea, kwamba atakufa kama si leo kesho au ndani ya wiki hii. Sasa yule kamuona yule bwana Hamisi. Watu wanasema alikuwa Ali mwadhini wa msikiti huu, msikiti Gofu. Sasa aliporudi marikiti ambao kule kapita akamkuta yule bwana. Akamwambia bado. Yule kashtuka, una do bado. Mimi anajua sasa mimi nilipitikia jambo kadhaa, kajuaje mimi kama namdhania kwamba wakufa sasa hivi halafu anajibu bado. Basi yako mengi kama hayo. Ukitaka utasadiki, ukiwa hutaki usadiki, lakini yapo. Hiyo kusadiki na kutosadiki hiari yako mwenyewe. Kama Sheikh Suleiman Al-Alawi kutoka hapa kaenda zake Uganda, Akaenda akamwaga Al-Habib Ahmad Mashuhuri, nimeazimia mimi natakwenda Maka na mke wangu. Akaambia kweli azma yako unayo, utapata kwa nia, lakini naona hilo jambo kama halipo. Akajibiwa na Habib Ahmad Mashuhuri Taha Al-Haddad rahmatullah alayhi, ambua huna hilo jambo halipo, utapata kwa nia tu basi. Na halikuwa kweli. Akarudi safari yake, akashikwa kuumwa, akapata na maradhi, akaja akafa katika mwezi wa Muharram. Dhulhijja ikapita, akafa Muharram mwezi 26. Kwa hiyo kama hiyo, kama yeye mwenyewe Sheikh Sulemani akati anaumwa, akatuma mtu hapa, bana, na mimi ndo nimeshikwa hivi, Ramadhani inakuja ishaingia, imepita Ramadhani, ikaja mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, Muharram ndo akafa. Basi karibu Ramadhani akatuma mtu asomeshe mtu fulani ikifika Ramadhani. Huyu mtu huyu akishikwa na jambo huyu la kumzuia, basi ashike darasa mtu fulani. Akasomesha yule anaambiwa siku ya kwanza, ikawa sababu ya kufa, na alikuwa ndio Al-Habib Said Hamid Masab, na akashachaguliwa na mwingine kabisa, na mwanae akishamchagua. Kasomesha siku moja, yule amefariki, akasomesha mwingine mtoto wake Said Ahmed, kwa amri hiyo ya Sheikh Suleiman Al-Alawi rahmatullah alayhi. Kwa hivyo hayo ndio mambo. Kajuaje? Kwa nini aseme kwamba akitokewa na la kumpinga basi asomeshe fulani? Si aseme tu asomeshe fulani, tena mwingine wa pili tena imehusu nini? Nataka sasa mtu akili yake sasa afahamu mambo kama haya. Sione watu labda wanajisemea tu, hawajinenei tu watu. Mjinenea, hajajinenea bana. Amesema maneno kwa fahamu zake mtu na anaelewa nini anasema. Sisi tu kufahamu kwetu ndio kunaleta tabu. Basi hizi story kama hizi ziko nyingi sana hizi. Nyingi nyingi kwa kweli. Wengi wanasema mambo mbalimbali. Basi mimi nitakufa, mtanifanyia hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Inakuja hiyo, Mwenyezi Mungu anampa mtu. Kama huyu mkubwa wangu Suleiman bin Ali alikwenda siku moja kuzika kule Chumbuni kule, akakuta juzi tumeenda kuzika kuna maulidi pale, waona vile turbale pana maulidi pale, tulikwenda kuzika sijui maiti gani nimesahau, sijui Nasiri mtoto Said Imam Shatri, sijui nani. Akasema natamani na mimi kwamba nikifa nikutane na haya maulidi haya, hata mimi sijakutuka. Kanaambia maneno ya nani? Kanaambia Hudhaifa bin Said Ahmed Shatri. Anasema bwana katamani bwana binani afe na hadi siku ya kuzikwa hapa yalikuwa haya maulidi. Sasa wewe umesadifu maulidi hapo. Nikamwambia amesema hivyo, anasema amesema hivyo. Nikamwambia oh, habari kubwa hii. Unafahamu eh? Kwa hivyo kuna mambo mtu ukisemea Mwenyezi Mungu pap anatia amri yake, litakuwa hilo ulilotaka. Sio lazima mtu awe wali eh? Sababu kusema hivyo ati basi alikuwa wali binani. Taja makarama yake, si lazima kwamba alikuwa wali. Lakini mtu kuonesha ile nia nzuri alikuwa nayo, katamani Mungu kampa, basi anayo mengi kama hayo aliyotaka. Kwa hivyo hizi habari kama hizi ziko nyingi sana. Ukisoma vitabu tarajim hizi ndio utapata faida kubwa sana, utasikia habari ajabu ajabu utaona. Tayib. Basi ina kal anbiya wal awliya bilham min Allah ta'ala wa ma dhalika fayaktumunahu, lakini pamoja na hivyo hawa manabii na mawali wanaficha habari nyingine kama waseme wazi wazi atakuja fulani kisha kutwa au kutatokea hivi, au wengine wanatoa ishara tu, mfahamu eh? Toa ishara waliogutuka tena watakutuka, alisema hivi huyu au wapi? Wala yafshuna minhu illa ma udhina lahum, wala hawaenezi kutanyatanya maneno tu kujisemea tu, ila kile walichopewa idhni, itakuja hivi, itatokea hivi. Hapo ndo anasema hawajinenei tu bana, wakajisemea tu watakavyo. Haya, idha alimta dhalika, ukijua hilo basi, oh, neno hili nilisahau kulipitia. Fatashadduku bitahari ala almughayabati min aldhalali mubin. Nimesahau nisema nitizame haya, nawacha naacha yote mpaka mwisho.
Tayib, basi wama natanazzalu illa biamri rabbika, mpaka mwisho aya kama tulivyosoma. Wama kana rabbuka nasiya, hakuwa Mola wako mwenye kusahau, hakuwa Mola wako mwenye kusahau. Rabbu samawati wal ardi, Bwana wa mbingu, yani mfalme wa mbinguni na ardhi na ardhini. Wama bainahuma, na kati ya mbingu na ardhi pia Mwenyezi Mungu ni miliki yake, hiyo ni maliki. Faabudhu, basi muabudu Mola huyo ambaye yeye ndio mfalme wa mbinguni na ardhini na baina mbingu na ardhi. Wastabir, na usubiri ni ibadati, kwa ibada yake. Hii ibada hizi mtu anazofanya hizi swala, kufunga na ibada nyingine zote, kujizuia na maasi, natakiwa mtu awe na subra. Hii Qurani inatuambia hivyo na vitabu vinatufahamisha. Tasawuf ndani ya Risalatu Jamia tule, Risalatu Jamia Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habshi rahmatullah alayhi, mwisho kule kitabu kile kikigawa mafungu matatu, mwanzo ni aqida, kisha kaleta fiqhi ibada, kisha mwisho kaleta tasawuf. Basi mwisho kule akasema takiwa mtu asubiri kwa taa, asichoke, asubiri na kujiepusha na maasi yote hiyo, na yote hiyo ni taa, unapata thawabu. Kujizuia na maasi unapata thawabu, unajikinga na maasi, nisiibe, nisilewe, nisisengenye, sifanye zina, sidhulumu. Basi kwa umejikinga tu, basi ndio umejikinga tu unapata thawabu nyingi sana, kwamba wewe umekatazika na amri za Mwenyezi Mungu. Na ukifanya toa, unaswali, unafunga, unapata thawabu nyingi sana. Unasoma ilmu, ibada toa, unapata thawabu nyingi sana. Na asiofanya hayo anajipotezea mwenyewe, anapata hasara. Na anaoingia kufanya maasi, oho, ndo anapata mizigo mizito na anabeba. Haya. Kwa hivyo wastabiri, basi subiri ni ibada kwa ibada yake kumwabudu. Hal ta'lamu lahu samia, je, unamjua somo yake Mwenyezi Mungu? Unamjua somo? Wewe unaitwa Saidi na mimi naitwa Saidi. Sasa sema somo yangu huyu. Je, unamjua somo Mwenyezi Mungu? Kuna mtu anaitwa Allah asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Allah? Hata watu wanafanya ibada kuabudu sio kwa Mwenyezi Mungu. Je, kuna Allah mwingine wa pili? Na Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hal ta'lamu samia? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sana, je, unamjua somo yake? Haya. Rabbu samawati wal ardi, huwa rabbu malik, huwa ni Mola, yani Malik ni mfalme, as-samawati wa mbinguni, wal ardi na ardhini, wama bainahuma, na kilo kati baina mbingu na ardhi. Faabudhu, basi muabudu yeye, wastabir li ibadati, na usubiri katika ibada yake. Ai isbir alaiha, subiri juu ya ibada, usichoke mpaka hatua mwisho, mpaka pumzi ya mwisho wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu, usichoke. Hal ta'lamu lahu samia, ay musamma bidhalika? La. Je, unamjua mwenye kuitwa jina la Allah asiyekuwa yeye? Hakuna. Huwa qaddarahu isharatun ila anna rabbu khabar mahdhufin. Hii rabbu ni khabar mahdhuf. Kwa hivyo ni mubtada yake nini? Huwa kutoka tena Jalalain hapa. Huwa rabbu, sawa? Huwa ni mubtada, ni Bwana, yeye ni Bwana, ni mfalme wa mbinguni na ardhi. Qawluhu fa'budhu ay dum ala ibadati, dumu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usichoke. Wala tahzan biibta'i alwahi, anaambia Mtume sallam, usihuzunike kwa kuchelewa wahi kushushwa. Wastihza'i alkafara, pia usihuzunike kwa istihzai za makafiri wanazokufanyia. Umetuambia utatujibu leo, moja tujibu. Sasa wanamcheza shere. Basi kumbe umejisemea tu maneno haya. Tuambia tujibu leo, kesho imefika leo, moja tujibu. Tuambie habari ya roho kitu gani? Tuambie Dhulqarnain ni nani? Hawa Ashabul Kahfi Pakistan, huna kitu cha kutuambia. Alafu anatuambia Mtume. Sasa akahuzunika. Sasa naambiwa Mtume sana, wala tahzan, usihuzunike wewe. Fastabir, subiri wewe, shikamana na ibada ya Mola wako basi. Haya ndio maneno Mwenyezi Mungu anamliwaza mtume wake, ambia wewe fuata msimamo huu ninakwambia basi. Na Mtume sallam, naam, akifuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qawluhu ay musamma bidhalika, manake hal ta'lamu lahu samia ay musamma bidhalika, umemsikia? Je, unajua mwenye kuitwa jina, unajua somo yake Mwenyezi Mungu? Je, Mwenyezi Mungu anaye somo? La, hana somo. Sasa ndani ya hasha ay musamma bidhalika ay bilafdhi jalala, kwamba kuna mtu aitwa Allah asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, au bi rabbi samawati, au kuna mtu anajiita yeye ndio Mola mbingu na ardhi. Unajua ile yuko mwingine yeye anajidai kwamba ni Mola mbingu na ardhi. Waqila maana samia mathalan, ni mfano yastahiqu an yusamma ilahan wa ahadan, mfano ambao unastahili kuitwa ilahan wa ahadan yusamma billahi, huitwa kwa Mwenyezi Mungu. Fa inal mushrikina hakika washirikina, wa in sammau sanama ilahan, hata kwamba wao masanamu wanaita kwamba miungu kama Lata wal Uzza wa Suwaa wa Yaghutha wa Nasra, wote wamefanya kwamba ni miungu, sio? Pamoja kufanya hivyo wa in sammau sanama, jambo kwamba ilaha, jambo kwamba wameita sanamu kwamba ni Mungu mwenye kuabudiwa, lam yusammu Allah qat, hajapatapo lisanamu hili la Uzza au la Manata au la Suwaa wa Yaghutha wa Nasra kuita kwamba huyu ni Allah, hajapata hata siku moja. Kufuru zao zote za washirikina hajapata hata siku moja kuliita sanamu Allah, akamwita sanamu, hata siku moja hajapata, hajafanya jeuri hizo kabisa. Sababu kwa sababu lidhuhuri ahadiyatihi, kwa sababu kudhihiri ule upweke wake Mwenyezi Mungu peke yake ndio Allah, hakuna mwingine. Wa annahu rabbu samawati wal ardi, na kwamba yeye ndiye Mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, kilichokuwa katika mbingu na ardhi pia. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema wa in sa'altahum, ukiwauliza wao, man khalaqahum, nani amewaumba wao, la yaqulunna Allah. Basi siku nyingi hizo ukiwauliza nani anayefanya hivi anafanya hivi, la yaquluna Allah, wanajibu hivyo Allah. Sasa ajabu watu wao, kwa nini wamechagua miungu mingine? Naona shetani anapobebesha watu akili. Basi mtu akijiona ni Muislamu akaye afikiri sana, shukuru Mungu, alafu auchunge Uislamu wake. Maki hawa Waarabu mahodari kweli kwa lugha, na Qur'ani imeshuka kwa Kiarabu, lakini tazama Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza mtu anamuongoza, akitaka kumpoteza anampoteza. Mwenyezi Mungu akitaka apotea, pamoja na kujua lugha ya Kiarabu. Suratu Zukhruf, ya wala in sa'altahum, wallahi ukiwauliza, man khalaqahum, nani ameumba wao, la yaqulunna Allah, wallahi watasema aliomba wao ni Allah. Az-Zukhrufi aya ya 87. Ingia ndani ya Suratu Zukhruf, hizi aya zimefuatana pale pale. Wakiulizwa kadha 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 wasema Allah, wakiulizwa kadha kadha kadha, ziko aya kama tatu nne wanajibu Allah. Mtastaajabu kwa nini wanajibu hivi, alafu kwa nini wanamkufuru Mungu? Tena vitu wanavyoulizwa vyote nyeti. Nani aliumba mbingu na ardhi? Utasema Allah. Nani aliyoleta sijui mchana na usiku? Watajibu Allah. Sasa ajabu iko hapo. Tayib. Waqad warada, na hakika imekuja, anna imra'atan sammat waladaha Allah fanazalat alayhi narun fa ahraqathu. Msikia tumesoma pale na ndani Fatumini kataja hii. Kuna mwanamke kazaa mtoto akasema mtoto huyu ataitwa jina lake Allah, kampa jina Allah, kikaja kimondo kikamteketeza pale pale, kapotea mtoto kakosa mtoto na maji ya moto. Acha kucheza na Mungu bwana, Mungu achezewi. Kuna mambo Mungu anafanywa, anakaa kimya, watu wanakuja juu wao, wanakuwa kali kweli kweli watu. Kwa nini watu wanamchezea Mungu namna hivi? Mungu hata habari anakuhana. Sio hana habari, ubaya unafanywa, lakini yule mwenyewe kauwekea mpaka yake, anasema fanya utakalo. Lakini kuna boda nyingine sasa hatakiwi mtu kukurubia. Ndio kama hiyo. Allah mwanao mnampa jina Allah. Dawa moja tu, kateketezwa tu mtoto mara moja. Aya, tokea mwingine alikuwa hodari kama hii imetokea bahati mbaya. Atokea mwingine amwite, hapa kimekuja bahati mbaya, kimondo kimeangukia hapa, kimechukua. Sasa ndio ikizaa mwite Allah, tazama. Mpaka leo yoyote atakayethubutu itatokea habari hii. Hakuna anaitwa Allah isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib, basi wakad warada, hakika imekuja anna mraatan, hakika mwanamke, sammat waladaha Allah, amemwita mtoto wake Allah. Fanazalat alayhi narun fahrakatu, kikamteremkia ule mtoto maskini asiyekuwa na makosa moto, kikamteketeza. Basi mkomesha ule mama. Tayib, wayaqulu linsanu, anasema mwanadamu, aidha ma mitu la sawfa ukhraju haya, nikifa mimi hivi nitatolewa hali kwani niko hai? Anajiuliza, aidha ma mitu, hivi mimi nikifa, la sawfa ukhraju haya, hivi nitatolewa mimi hali kwani niko hai? Tayib, aya hii tutakuja kuondokea inshallah taala darasa ijayo. Nataka kusimama hapa, itakuja adhana sasa hivi, itakuwa tena tusimalize na tutakwenda zetu kitmani. Tukome hapa. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.